Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni shukurani yangu kuu kusimama hapa mbele ni kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida, mwambie mwenzako si kawaida, ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu ameenda kuniajalia kwamba nikasimame mbele yenu ni kwa ajili ya neno la Mungu. Hivyo basi tukafundishane, tukaonyane na tukarekebishane. Fungua moyo wako mahali popote pale ulipo, na usinitazame mimi ambaye nimesimama hapa mbele, bali sikia sauti ya Bwana ambayo itaenda kutoka kwangu kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi fungua moyo wako, fungua moyo wako na usisikize huyu anasema nini. Amen. Sikiza Bwana, sema nitasikiza Bwana, na wala usinitazame mimi, maana ukinitazama mimi utaondoka kitupu.
Sikiza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye ambaye mchana wa leo ni mhubiri, huyu ni mama. Kwa majina yangu naitwa Amina Chuka Sori. Mimi ni mama wa mume mmoja. Mimi ni mke wa mpigaji keyboard katika kanisa hili.
Amen.
Hivi yule ndugu mnayemwona anacharaza keyboard wa kanisa hili ni mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaenda sana maana nimeshajitambulisha tayari. Hivyo basi tukaingie katika neno la Bwana. Neno hili limeombewa na liko na upako. Maana tokea jana ninalisikia katika masikio yangu, na watumishi wa Mungu wakalipapasa papasa, na leo tulipofika mahali hapo watu wakasisitizwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni kwamba maombi yangu yamefika kule mbinguni na yatatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tutazama katika neno la Mungu mchana huu wa leo, ni kwamba Mungu anatazama nini katika maisha yako. Huyu Mungu anayeishi anatazama nini ndani ya mwili wa huyu Amina Chuka Sori, ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako wewe, anatazama nini? Ninapokaa na kutafakari katika hali ya ubinadamu huu, hali ya ubinadamu, vile mwanadamu anavyotazama katika maisha ya mtu. Hata ukisimamisha kijana ukimwambia wewe unatazama nini hasa, yule ambaye unataka awe mtu wako wa ndoa unatazama nini katika hali ya ubinadamu? Ukisimamisha kijana msichana atakwambia mimi natazama pochi. Haleluya.
Amen.
Na ukimsimamisha mwingine atatazama mimi natazama handsome boy. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ndivyo anavyotazama. Mwingine atakwambia mimi natazama urefu. Mimi nikipata mrefu vizuri nitaishi naye. Haleluya.
Amen.
Na kijana ukimuuliza wewe unatangalia nini hasa, unaangalia nini ndo uone huyu anatoshana na wewe, atakwambia mimi nachagua shape. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atakwambia nachagua rangi ya tenga. Haleluya. Alikwe Yesu.
Amen.
Na mwingine atakwambia mimi nachagua slim possible. Amen.
Amen.
Lakini hivyo sivyo Mungu anavyotazama.
Amen.
Kwa Mungu ni tofauti, wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa mimi ni slim possible kweli, na nikapendwa na nikachaguliwa na yule mwanadamu. Na yule anayenichagua badala angalia tabia, angalia kilicho ndani yangu, kama tunaweza tukaishi sote. Yeye anaangalia slim possible, halafu baadaye maisha yanageuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake slim possible ile ina mdomo. Haleluya. Ndoa inafungwa, baadaye mambo yanaenda vibaya. Anasema huyu hata siye niliyemuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akachagua handsome boy, handsome huliwa, wapendwa. Hailiwi. Kifika ndani ya nyumba mambo yanageuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo, siku ya leo, ningependa tukaangalie huyu Mungu. Mungu anatazama nini? Kwangu mimi, kwako wewe mpendwa, anatazama nini? Hata kama huna, hata kama ukana kanguo kamoja, lakini je, kwetu anatazama nini? Je, anatazama kama mwanadamu anavyotazama?
Alikwe Yesu. Tufungue maandiko nipate msomaji mzuri. Mimi nimemzoea Mama Geema. Tafadhali mpeni kipaza sauti, maana nitajisikia free zaidi akinisomea. Tutasoma Samueli wa kwanza mstari wa 16, na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, kisha halafu tutaruka tufuke katika mstari wa 6 mpaka wa 13. Tutaenda polepole, maana nimepewa muda huu ili niende nikazungumze neno la Mungu, si la mwanadamu. Hivyo basi sitaenda kama gari, nitaenda polepole. Amen.
Amen.
Japo sitachukua time nyingi, lakini nitaenda polepole. Kipaza sauti kimemfikia. Samueli wa kwanza mstari wa 16. Nianzie tu mstari wa kwanza, halafu tena utaruka uende mstari wa 6, tena uende mpaka 13. Mstari wa 6 hautasimama, utafika 13. Karibu dada.
Samueli wa kwanza 16, tunaanza mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli?
Amina. Bwana akamwambia Samueli, ni mpaka lini wewe utamlilia huyu Sauli? Kama mimi Mungu nimemkataa, asiwamiliki nyinyi. Mimi Mungu nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamkataa Sauli. Na Samueli akawa kila wakati ni yeye anakwenda na kumlalamikia yeye. Akamwambia, mpaka lini utamlilia huyu Sauli? Maana mimi Mungu nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akamkataa Sauli, si mwanadamu.
Amen.
Ingekuwa ni mwanadamu angebaki pale, maana Sauli inaonekana alikuwa yuko vizuri. Amen. Lakini Mungu mwenyewe akamkataa. Endelea dada.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaza pembe yako ya mafuta, mafuta mabichi. Yale mafuta ulikuwa ukimwagiliwa hapa kichwani, Roho wa Bwana anashuka. Amen.
Amen.
Kama vile sengine ukiwekewa mkono, kama umejiachilia, Roho anashuka. Na hata sengine ukifungua moyo ukiomba, Roho anashuka. Alikwe Yesu.
Amen.
Tayari nimejichagulia mfalme mwingine katika nyumba ya Yese. Hivyo basi wacha kumulilia huyo. Jaza pembe yako ya mafuta nikutume kule nyumbani kwa Yesu ukanitafutie mfalme. Tayari nimeshamchagua na nimemweka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hii ya ubinadamu sisi tuambiwe sasa, wacha tuchague mchungaji. Amen. Wacha tuchague mchungaji ambaye atarithi lile kanisa la ghorofa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wapendwa, tungechagua nini? Tungechagua rangi. Tungechagua wale ambao wakitembea vitambi viko huku mbele na huku na bodyguard wawili wamebebewa mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio tungewachagua, kwa sababu wapendwa, kuna watu wana hadhi zao. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine pochi zao zimejaa. Amen.
Amen.
Pochi imejaa mpaka kikanyaga ni ka ka ka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hali ya binadamu huu, labda wengine tungechagua hao. Viatu vya sharpshooter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hao ndio tungewachagua. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Kwa Mungu ni tofauti.
Amen.
Bwana utamuona ni mzuri, ndio. Anayo sharpshooter ni vizuri. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Kwa Mungu haangalii sharpshooter wapendwa. Na pengine kama tungeambiwa basi tuvoti kwa mama mchungaji, haleluya, tungechagua wale wenye wifu mbili mbili huko kichwani.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akiingia handbag imebebwa na huku simu zake tatu zimebebwa na mtu mwingine. Na akiingia mnasimama yote.
Mwanamwabudu Igwe. Halafu anapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa Mungu sivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niendelea dada, mstari wa 6.
Kawa walipokuja walimtazama Eliabu.
Alipoingia tu alimtazama nani?
Eliabu
Endelea.
akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zako.
Endelea.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema nini? Usimtazame.
Uso wake.
Hili neno linawapita wapi? Nasema Mungu akasema usitazame.
Uso wake.
Hata sasa kuwa natazama Amina Chuka ule uso wake. Hautazami Mungu. Neno limeambiwa kwamba mkasikize sauti ya Mungu inayosema. Usitazame Amina Chuka uso wake ukasema anaweza, hawezi. Haleluya.
Amen.
Usimtazame hata urefu ukasema yule anafaa kuwa kiongozi wa mama. Hiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi. Wewe unapomtazama na mwana ana kilo za kutosha kikanyaga ni gii, lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama Mungu angelikuwa anatazama uso ama umbo ama urefu wa mtu, haleluya, hatungekuwa mahali tulipo sasa.
Amen.
Wengine tungelikuwa tumetawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kiongozi hatazami sura, kiongozi hatazami umbo. Mungu mwenyewe akasema ya kwamba usitazame sura. Usitazame sura ya Amina Chuka na wala usitazame urefu wake. Amen. Endelea dadangu.
Kwa maana mimi nimemkataa.
Kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo.
Alikwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu rejelea hilo neno, Bwana haangalii.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo.
Sikia sauti ya Bwana. Tamka, Bwana haangalii kama mwanadamu angaliavyo. Mungu mwenyewe, si bwanangu mimi. Mungu mwenyewe haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Unaweza ukamtazama mtu ukamdharau sana na ukamwona hana maana, lakini kwa Mungu ana maana kuu zaidi ya wewe uliong'ara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukimwona anafuta viti, mheshimu, kwa sababu si wewe uliyemweka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe amemchagua akakuwe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija unaingia na bigiji yako kwa mdomo, ukifika unaketi unaitoa unaifuta hapo kwenye kiti. Asha atakuja ataosha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana tusi.
Amen.
Lakini kwa sababu Asha yule alichaguliwa na Mungu, hakuchaguliwa na mwanadamu. Angechaguliwa na mwanadamu, wapendwa, angechoka. Angesema hii kazi imenishinda. Mimi naikae. Wewe ulinichagua, ifanye mwenyewe ama utafute mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Endelea dada.
Maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana anatazama moyo. Mpigie Bwana makofi. Mungu anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu anatazama nini?
Moyo.
Hata nikang'ara kiasi gani, nikawa beautiful than ever, lakini kama moyo wangu ni mchafu, haunipeleki popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatazama moyo wa mtu. Ndio maana huyu Lois Kagona ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akamwona moyo wake unafaa ya kubeba kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa letu tunaliombea siku baada ya siku linaenda ghorofa. Na likienda ghorofa, mama mchungaji ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wala hatutabadilishiwa mama mchungaji mwingine. Ni yule yule.
Ghorofa nzima, ghorofa inabeba watu wengi. Na katika maisha yake hakujua kwamba kuna siku atakuwa mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile unavyomuona na moyo mkuu, Mungu akamweka kuwa mama mchungaji.
Amen.
Nimetangulia nikasema kwamba kuna watu wenye fedha zao kushinda mchungaji wetu. Lakini sasa Mungu akatazama moyo wake, akaona ule moyo unafaa kubeba kanisa, unafaa kubeba wale watu na udhaifu wao.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angetupatia mtu tajiri, angelikuwa hajui shida zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angelikuwa hajui. Amen.
Amen.
Ungeenda kwake akamwambia mimi nimesharangwa kofi, yeye hata hajui kusharanga kofi ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hivyo basi akamwona huyu anafaa, na akawaacha wote wanaojua kung'ara na kuvaa na walio na uwezo zaidi yake yeye, akamchagua yeye aende akaongoze wana wake hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau mtu kwa sababu si wewe ambaye umemchagua. Hata japo wewe una uwezo kiasi gani, lakini Mungu hatazami uwezo wako. Mungu anakuangalia moyo. Je, moyo wako ni wa dhahabu? Unaweza kubeba masikini, unaweza kubeba mdhaifu, unaweza kusikiza kesi ya huyu, unaweza kunyamaza ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakukimbilia. Ajapo kukimbilia wewe ni kumaanisha amekuamini. Ndio maana anakuja kwako. Akija kwako anakuelezea yangu ni magumu, anakupa moyo. Na saa ingine hata ni washirika. Bwana ni mshirika, bibi ni mshirika, lakini kimeumana. Mbio huko kwa mchungaji. Alikwe Yesu.
Amina.
Sasa ukikemea huyu, huyu atasusa kuja kanisani. Ukipendelea huyu, huyu naye atakwaswa. Sasa inabidi awe katikati, ili huyu awe sawa na huyu naye awe sawa, wote ni washirika. Inataka moyo. Waswahili wakasema yataka moyo kuishi na hasidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inataka moyo. Usipokuwa na moyo mkuu, yatakushinda mtu. Inataka moyo kuongoza wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hivyo basi usimwone amechaguliwa pale ukasema mbona amepewa yule, mimi hata siko radhi kuongozwa na yule. Wewe hauna moyo kama wake, hauna. Mungu amekutazama, akakukegua, akakuangalia, akakupendua, akakuona huna moyo kama wake. Ndio maana akasema huyu anaweza kuongoza hili kundi la wamama, wamama wazito wazito, hata wengine wamemshinda kilo, lakini anaongoza yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine hata hawawezi, lakini atawaburuta vile vile kwa sababu anao moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haangalii uzuri wako. Mungu haangalii vile ulivyo. Kwa Mungu ni tofauti sana. Mungu anatazama moyo. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea Baba, niumbie Baba, moyo wa
Kunyenyekea.
aliko Yesu.
Amina.
Maombi yetu huwa ni hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio huwa yanakuwa maombi yetu. Ama tunakuwa tu watu wa amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba magari, naomba sijui nini, naomba sijui nini, naomba sijui nini, na moyo wako umejaa ni mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu anapozunguka na kutafuta tafuta angalau aone chembe chembe tu ya utukufu wake anakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio huwa ni maombi yetu.
Kama maombi yako ni yale pa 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 pa, amen, hayafiki mahali. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Siku moja hapo wakati wa nyuma nikawa ninafuatwa na ndoto za ajabu ajabu. Amen.
Amen.
Nikilala naona nafukuzwa mbio. Mama Kebaya, mimi hata mbio sina, lakini kwenye ndoto nitafukuzwa mbio. Mume wangu ni shahidi, mume wangu yuko mahali hapa, na ninakimbia mpaka mwisho natumbukia kwenye shimo, napiga kelele. Mume wangu ananiambia nini wewe nini? Nimwambia nilikuwa naingia kwenye shimo. Akaniambia shimo liko hapa hapa kitandani hapa. Haleluya.
Amen.
Akaniambia mke wangu tena umeomba? Nimeomba. Umeomba na sasa hivi umetoka kulala unafukuzwa mbio tayari. Siku ya kwanza nikakaa tena, ikanikujia tena. Sasa nafukuzwa mbio kweli kweli. Tena mtu ananifukuza na panga. Sasa nikiomba, kwa sababu najua ndugu ataniambia omba, basi ninaenda pa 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 pa, amen. Nalala. Na ukilala nayo yanakuja. Amen. Nikafukuzwa, nikafukuzwa mpaka nikaona sasa ninaruka mahali ndio nifike upande wa pili. Kumbe namruka huyo ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akanizuia, waenda wapi? Nikamwambia nafukuzwa. Haleluya.
Amen.
Akaniambia mke wangu, nataka uombe, nataka uombe ukimaanisha. Hizi mbio za kila siku utakuja kuvunjika mguu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu ukivunjika mguu mimi nitafanyaje? Nikamwambia ndugu pole pole, nilikuwa nafukuzwa. Siku moja akaniambia nataka tuombe. Leo nitakuona ukiomba. Nikajua kimeumana. Akaniambia leta Biblia hapa, nikapeleka. Akaniambia fungua kifungu, nikamwambia kifungu. Akaniambia fungua chochote chenye ambayo nataka. Na nikafungua. Akaniambia soma, nikasoma. Akaniambia sasa nataka uabudu kama vile huwa unaabudu kanisa. Halafu unyenyekee mbele za Bwana, umwage roho yako yote na moyo wako wote. Uombe, na nataka uombe kitu kimoja tu. Kataa roho za kukusumbua usiku. Na nikaanza kusoma, nikaomba, nikaomba, maana nimekaliwa ngumu. Na nikaomba, nikaomba, na nilipomaliza akaniambia kalala. Hizo ndoto zikikufuata tena. Na wapendwa, nikalala mpaka asubuhi. Kumbe kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua kumbe funguo ni kufungua moyo wangu na kumimina moyo wangu mbele za Mungu. Ninapoenda kumimina ule moyo wangu, Mungu hunisikia. Na ninapoenda kukataa, Mungu husikia. Ninapoenda kuitisha, Mungu husikia. Kumbe hii haisaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tunavyoomba wapendwa. Na mara nyingi tunaomba mambo mengi, tunaomba mioyo yetu imejaa kila aina ya ghasia. Halafu tunaomba Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe, badala ya kumimina moyo wako na kusafisha kilicho ndani yako ili Mungu akashuke akakusikize jinsi unavyoomba na akachukue maombi yale akuletee majibu. Sisi sivyo tunavyofanya. Mwimbaji akasema, nalegea wacha nichakae nje, lakini utu wangu wa ndani wafanywa upya. Yaani wacha niparare huku nje kabisa, nijipake mafuta yasishike kabisa, niende mguu chuma kabisa, lakini aliye ndani yangu au anampendeza nani?
Mungu.
Hey, kwa sababu hata nijapooga na kujipaka na kujipaka na hainisaidii Mungu, inasaidia mwanadamu tu. Kama uko very smart, asante, ni mwanadamu. Hey, ndugu umependeza, asante, asante, ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwa Mungu hauko. Na wanadamu hawakusaidii na kitu. Leo utasema asante, kesho ukiishiwa watakucheka. Ameparara leo. Mambo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha uparare nje. Utu wako wa ndani ambao Mungu anauangalia akauone kuwa safi. Maana huyo Mungu ndiye atakaye kuinua, huyo Mungu. Lakini kwanza ajaponiinua na kunichagua mimi kama kiongozi, au ameona nini ndani yangu? Moyo wangu unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Hii mioyo yetu huwa tunaibeba nini? Maana sikia niko na ulcers, niko na pressure, mara ugonjwa wa moyo. Tunaibebesha nini? Je, tunampa Yesu kweli? Tunabeba Yesu kweli? Maana tukibeba Yesu sisi, stress free. Aliko Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafutie Mathayo 5 mstari wa 8. Nitafutie hapo kwa mstari kama Mathayo 5 mstari wa 8. Ni kama mstari kamoja tu.
Mathayo 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wenye mioyo, maana hao watamuona nani?
Safi.
Mungu.
Mungu.
Hasa kama moyo wako wewe ni safi, hata leo ukiutakasa tu ukiwa safi, majibu yako yanakuja. Amen. Hata ukaruhusu dakika moja ukawa safi mbele za Mungu tayari. Maana utamuona Mungu, na hautamuona Mungu ukienda mbinguni. Utamuona Mungu hapa duniani ukiwa na mioyo safi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikaona wale ambao wametoa 10,000 10,000. Haleluya.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amina. Moyo.
Vinataka moyo. Maana usifikiri hawana watoto wa shule, wako nao na wanasomesha, lakini vinataka moyo.
Moyo.
Mwenga, mbili, takumi, vinataka moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kanyimbo ka Kigiriama kanasema, Bwana wangu nakuvoya, unipe nguvu. Bwana wangu nakuvoya, we Bwana mimi nakuvoya, we Bwana mimi nakuvoya. Alikwe Yesu.
Amina.
Kama Bwana akupendoni
Nguvu za moyoni.
za moyo.
Moyoni.
Yaani Bwana ninakuomba unipe nguvu za ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala si nguvu za kupigana. Nguvu za ndani ya moyo. Tena ninakuomba unipe nguvu za moyoni, si za kwenye mikono nisharange makofi mke wangu.
Amen.
Si nguvu za kwenye mdomo, ukiulizwa jambo moja mpaka mzee anachukua shati anavaa ndani nje anaenda huko akakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunazo nguvu za kwenye mdomo. We ukiulizwa jambo moja tu, wa mama he,
Yeah.
huyo mzee atatoka achukue shati, hata atasahau kama ameivaa ndani nje. Huyo anaenda, akirudi umelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwambia Bwana atupatie nguvu za ndani ya moyo, si za ndani ya mikono ya kupigana, si za ndani ya mwili wetu wa kupigana, ya kwamba nikakunja dera atanitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu, namvua huyo Yesu namweka kando, atanitambua leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni nguvu zao za ugali na samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nguvu za ndani ya moyo wako, ili ukapata sauti ya kumwambia Bwana. Na unapojiachilia tu tayari, ukiona umesafisha kila kitu, sasa ni yeye anashuka mwenyewe. Roho wa Mungu anashuka mwenyewe, na unaongea hata hujui unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunakataa kujiachilia kwa sababu mimi niko smart, hapa pana vumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi unajifinya. Unapoenda kujifinya, unajifinya baraka zako na nyumba yako na majibu yako.
Yako.
Hautaenda kufinyia mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Vijana, mkiambiwa muombe, jiachilie. Unataka school fees, jiachilie mbele za Mungu. Unahitaji hata chakula, ama unafurahi wewe mzazi wako akikuletea sima na omena kila siku. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanaomba, jiachilie. Unataka kusoma, jiachilie. Mwambie Bwana, ninakuomba. Kwa moyo wako wote ukijinyenyekeza, Mungu atakusikia, school fees zitafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanaomba, mwangalie yule analia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanafunga macho wanaomba, unafinya mwenzako, hata mwenzako anaomba wewe unamfinya. Angalia yule, angalia. Anakosa kubarikiwa. Pengine mwenzako ana shida zaidi yako wewe. Wewe kama mzazi wako amebarikiwa, amina. Lakini muache mwenzako aombe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na leo ningependa kuona nyinyi vijana mkiomba. Maana nyinyi vijana tuko wazazi hapa tunahitaji school fees. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwambie Mungu atupatie nguvu. Tena nguvu za ndani. Usijidharau ukajiona wewe haya mimi basi tena nitaanzaje? Hapana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu
Moyo.
anaangalia moyo. Na kama wewe ni kiongozi uko na moyo mkuu, Mungu atakuchagua bila shida. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Nyumbani mwa Bwana mnazo kazi nyingi sana. Lakini sasa Mungu anashangaa. Jiachilie mchana wa leo. Nyenyekea, matatizo yakuondokee. Vunjika mbele za Bwana na ukamkaribishe. Umeshikilia nini hapo katika moyo wako? Umeshikilia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwa Yesu.
Amina.
Umeshikilia nini hapo? Alikukosea, msamehe katika jina la Yesu, na mtoe katika moyo wako, ili moyo wako ukamsaidie, ukamkaribishe Kristo. Haleluya.
Amen.
Hey, najua unamdai. Amen.
Amen.
Tena pesa nyingi tu, lakini msamehe huku umeshikilia, huku nimebeba na huku nimebeba. Halafu baadaye namwambia Mungu unisaidie, ninakuomba unipe. Sasa atanipa nini mkononi nimebeba, huku mkono mwingine nimebeba? Hata kama ni mtu unamuomba na mikono yako yote umebeba huku.